Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA kanda ya Nyanda za Juu Kusini kwa kushirikiana na jeshi la polisi mkoani Iringa imefanikiwa kukamata na kuteketeza shehena ya vipodozi ambavyo vimegunduliwa kuwa na viambata vya sumu. Katika shehena hizo zenye uzito wa kilogramu 600 na thamani ya shilingi milioni 10, yakiwemo pia madawa ya binadamu na mifugo. Clement Sanga anaarifu kutoka Iringa.
Akizungumza na Channel 10 wakati wa zoezi la uteketezaji wa shehena hiyo, Bwana Peter Amaumbo ambaye ni mkaguzi wa TFDA kanda ya Nyanda za Juu Kusini amesema zoezi hilo ni mwendelezo wa juhudi zinazofanywa na mamlaka hiyo katika kukabiliana na tatizo sugu la uwepo wa bidhaa ambazo zinahatarisha afya ya mlaji kwa kukosa vigezo stahiki.
Leo hapa tunahitimisha zoezi la uteketezaji wa bidhaa zisizofaa na zisizosajiliwa na zingine ambazo zimepigwa marufuku na Mamlaka ya Chakula na Dawa kwa mujibu wa sheria. Uzito wa bidhaa hizi zinazoteketezwa hapa nyuma yangu ni kiasi cha kilo 600 na zenye thamani ya milioni 10 shilingi ya Kitanzania.
Mwakilishi toka ofisi ya mganga mkuu wa mkoa wa Iringa Bwana Jerome Maramsha amesema ni vyema walaji wa bidhaa mbalimbali nchini kujenga utamaduni wa kukagua bidhaa hizo wanazozinunua kabla ya kuzitumia.
Tunawashauri wananchi waache kutumia bidhaa ambazo zina viambato vya sumu ambavyo vina madhara makubwa kwa afya.
Toka Januari mpaka Julai hii tumeshafanya kaguzi kwenye maduka ya vipodozi na tumekushateketeza mara tatu, na huwa tunatoa elimu kwa wafanyabiashara waache kununua vipodozi ambavyo vimepigwa marufuku.
Kutoka Iringa, Clement Sanga, Channel 10.